For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii Chris Brown huwa hapendi kukalia kimya swala fulani ambalo anakuwa amehusishwa tena in a negative way, hasa watu fulani wakimzungumzia kwa mabaya ama akihusishwa katika taarifa ambazo yeye zinakuwa zinamkera. So huwa ana react kwa namna yote kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram, na hiki ndicho ambacho imedaiwa kuwa alikifanya siku ya jana kutokana na meme ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Selena Gomez aliyekuwa ameketi pembeni ya Rema, na ilikuwa ni katika kipindi ambacho kipengele cha Best R&B on MTV VMA kilipokuwa kinatajwa na kisha jina la msanii Chris Brown kusikika likitajwa kupitia collaboration ya single aliyoshirikishwa msanii huyo na msanii aitwaye Crow, single itwayo How Does It Feel. Sasa kipindi ambacho majina mengine yanatajwa, Selena Gomez alikuwa na furaha kubwa sana na kuwapigia makofi nominees, lakini liposikika jina la Chris Brown hapo akasita kuendelea kupiga makofi, lakini pia kuikunja sura yake kuonesha kuchukizwa kwa jina hilo kujumuishwa katika tuzo hizo. Na hiki ndicho kitu ambacho kilitafsiriwa pakubwa ya kuwa huenda Selena Gomez hakutaka msanii huyo kuhusishwa katika tuzo hizo, na hii ni kutokana na vitendo viovu ambavyo amekuwa akitafsiriwa kwa muda mrefu sana, ikiwemo kumpiga Rihanna, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike na kadhalika. So hivyo ndivyo ambavyo taarifa hiyo ilichukua nafasi pakubwa sana kupitia video hii ama meme ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na Selena Gomez yeye mwenyewe kuamua kujitetea na kudai kuwa ni kama watu wamemdrag kwa kumfanya kuwa meme katika situation ambayo maybe ndivyo ambavyo yupo, yani watu ambacho wamekitafsiri ni tofauti kabisa, na kwa alichokiandika ilikuwa ni kama kuclarify ya kuwa hakuwa na maana yoyote mbaya. Sasa siku hiyo ya jana ilielezwa kuwa Chris Brown kupitia Insta story aliamua kureact, ambapo kwenye Insta story yake post ya kwanza iliandika hivi: "I'm the GOAT and you know it", yani ikimaanisha kwamba yeye ni msanii mkubwa muda wote, greatest of all time, na hata Selena Gomez analifahamu hilo. Lakini pia post ya pili hapo hapo kwenye Insta story akaandika "Let me mind my business", yani kuwa acha endelee kushughulika na masuala yake, yani kama kupotezea hiki ambacho kimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hasa kumhusisha Selena Gomez. Na posti zote hizi mbili zilitafsiriwa kuwa licha kuwa Chris Brown hakulitaja jina la Selena Gomez, lakini alichokiandika kilikuwa kinamhusu msanii huyo wa kike, na baada ya muda mchache tu posti hizi akawa amezifuta licha kuwa tayari zimekwisha kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kama hivi. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.